Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji. Hapa ni kaunti ya Meru ambako naibu wa rais William Ruto msafara wake unazidi ukita kambi kwa siku ya pili hii leo. Na basi naibu wa rais William Ruto akiendelea kuwahutubia wakazi kutoka maeneo ya Meru kijiji cha Nkubu, amedai kwamba ndo watakaochagua rais mwaka ujao. Vilevile ameweza kukashifu vikali kiongozi, yani gavana wa Meru Bwana Kiraitu Murungi, huku akidai kwamba ana maringo. Basi iweje watu wa Meru ambao ni watu ka milioni 8 waliweza kuchagua rais, yani serikali kwa zaidi ya mara moja, yani mara mbili kuanzia mnamo mwaka wa 2013 na kufikia mwaka wa 2017. Vilevile waliweza kuchagua Jubilee kuwaongoza kiserikali. Na iweje basi leo hii wakite safari ya mbali kuvuka milima na mabonde kufikia hadi kule kwenda kumtafuta mzee wa vitendawili? Naibu wa Rais William Ruto amekashifu vikali msimamo wa Bwana Kiraitu Murungi ambaye ni gavana wa Meru, na hii hapa kauli yake.
Yaani mimi nauliza nyinyi, yaani sisi ni watu wazima jameni, na tuko na akili. Yaani sisi tumejipanga tukaunda serikali mara mbili, mtu anatuambia ati sisi all of a sudden tumepungukiwa na akili, tukakosa mpango, mpaka waende wakodeshe mtu ya kitendawili, mtu ya mawe, mtu ya kung'oa reli, mtu ya kuvunja machama, ati akuja atuongoze? Ah, bana, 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 no way. No way, no way. Ah, bana, sio ni madharau, sio ni madharau makubwa sana, sio ni matusi. Alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nkubu, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta kiti ya rais na alikuwa anatafuta mwanaume wa kusimama na yeye. Kitendawili alisimama na yeye? Ile mtu ya
Na ikiwa hivyo ndo hali ilivyo katika kaunti ya Meru. Ni hayo tu ambayo nimeweza kuandalia kufikia hii sasa. Kumbuka hapa tu kwenye Jogi Online TV ndipo pahala ambapo unapata taarifa na hali inavyokwenda, hali inavyozidi kuendelea. Hapo ndipo ninakutaarifu. Kumbuka kufika pale kusubscribe na tutaweza kutangamana, kutaguzana kwa mengi. Ni mie wako Joseph Gilisho, mwanahabari wako.